Naam, timu ya Ewasco ilizawadiwa alama tatu Chuka United ilipotelekeza mechi baada ya viongozi 3K kuilemea St Paul's bao 1-0 Jumamosi kwenye mapambano ya ligi ya division ya pili. Kwingineko, kivumbi kilitifuliwa kwenye awamu ya kaunti Rukere ikiilaza Yate ugenini mabao 2-1, mwenyeji Kangami ya Kamlima Runyenjes mabao 3-0, wakati Manchester United ya Kairori ikivuna sare na Triumph mabao 2-2. Nalo paka jeusi Black Cats ugenini likararuliwa na Ishara mabao 2-1 yaliyotekimani na Viki na Robinho, huku nahodha wa Ishara Kivya kibabatika na kujifunga. Gachoka na St Lwanga zilizawadiwa alama tatu baada ya Runyenjes na SM Manyata kususia viputa ugenini mtawalia. Vilevile, katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, Bisaka alitikisa wavu kisha Hazard akaifungia kamba mabao mawili ugenini walipoigaragaza Shangara mabao 3-2 yaliyotiwa kimeni na Costa Moses. Nayo Riendo ikailaza Mondu bao 1-0 kupitia Ruben, huku nahodha wa Riendo Mwaniki akiibuka mchezaji nyota. Tukisalia huko huko, Twice aliyesajiliwa na Kwandwambogo Sharks kutoka Ruriiri Young Stars ya Muminji alishirikishwa katika pambano la kukata na shoka dhidi ya Caribbean iliyowatandika mabao 2-1 huku akicheza dakika 30 za lala salama kipindi cha pili. Hatimaye mabao ya Mutwiri Lacazette na Eriko yaliisaidia KV Tigers kuilaza Shooters mabao 2-1. Adebo yaliifungia Shooters bao la kujiliwaza katika debi ya Kavuteri mchuano wa shirikisho la soka eneo la Embu Kaskazini. Naibu kamishna wa Embu Kaskazini Jeremiah Tumo aliyeshuhudia kipute hicho aliwahusia.
Hii mapombe mbaya mbaya unaharibu maisha kama kijana, na mkianza kutumia hizo mihadarati mbaya, unajua sasa wewe kesho ukioa network inapotea. Wale watu ambao wanatumia hii dawa ngumu ngumu, unakuta kwamba unalala chini ya kitanda, bibi analala wapi? Na network inapotea kabisa.
Nikiripotia Radio Citizen kutoka kaunti ya Embu mashinani, niita GolikipaWaKipekeeNjeru KK.